Una kila kitu unachokifanya unasikiza wanachama wanasema nini, maanake pia hayo ni madhaifu yako, pia nayo hustahili kuwa kiongozi wa hiyo club. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho mimi binafsi yangu sikupendezwa nacho kwenye vile vitu ambavyo amezungumza Haji Manara. Lingine amezungumza kuhusu ishu ya wanachama kuchanga pesa za kwenda CAS.
Yes, kwenda kasi yeah. Na hiyo nikawa najaribu kufikiria, of course kwa makadirio yake alisema inaweza kama milioni 100 na kitu 130 40 hivi, na akawa anasema wana Yanga wanaweza wakachanga. Nikawa najiuliza kuhusiana na hicho pia, namna ambavyo amekizungumza. Ni kweli Young Africans kati ya changamoto walizonazo, mahitaji walionayo, pengine hiyo inaweza ikawa ni hitaji nambari moja kiasi kwamba wakawekea nguvu yao kwenye kuchangia kitu kama, yani nilikuwa najaribu tu kufanya tafakuri mwenyewe binafsi, na kama nafsi yangu ikawa inakinzana huku na huku hivi.
Kwanza hapa nijaribu kuongea jambo moja. Wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wanatakiwa kujua kwamba hakuna shinikizo lolote ambalo CAS wanaweza kulitoa na likabadili msimamo wa bodi ya ligi.
Okay.
Yaani suluhu ya hili sakata la Yanga kuelekea mchezo wa dabi ambao unatarajiwa kupangwa tarehe mpya liko chini ya TFF na bodi ya ligi, wala CAS hawana uwezo wa kuliamulia au wa kubadili kile ambacho bodi ya ligi watakiamua.
Subiri kwanza Alex. Kwamba unaniambia